Naomba kuchukua nafasi hii pia kulipongeza Baraza la Michezo la Taifa kwa kuendelea kutekeleza programu mbalimbali za kuwaendeleza, kuwahamasisha na kuwajengea uwezo wanawake kushiriki katika michezo, lakini pia kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika vyama vya michezo. Ndugu wanamichezo, nimeambiwa pia tamasha hili la michezo linafanyika ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwa na tamasha la michezo na kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika michezo. Sote tunafahamu fika kuwa rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha na kutoa maelekezo juu ya ushiriki wa Watanzania hususan wanawake katika michezo. Mafanikio makubwa tunayaona kwa sasa katika sekta ya michezo ni matokeo ya juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa rais. Tamasha hili la michezo kwa wanawake kwa kipindi cha miaka 3 limekuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha wanawake katika sekta ya michezo pamoja na kutoa fursa ya kuelimisha na kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya michezo kwa wanawake chini ya kauli mbiu ya michezo kwa wanawake ni afya na uchumi. Nawapongeza sana wataalamu wote waliowasilisha mada katika tamasha hili. Nimeambiwa mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo uongozi na utawala wa wanawake katika michezo, mtazamo wa jamii juu ya ushiriki wa wanawake katika michezo, mchango wa michezo katika ukuaji wa mwanamke kiuchumi na udhamini na matangazo ya michezo ya wanawake. Natumaini washiriki wote wamenufaika na mafunzo haya na mtatumia elimu mliyoipata kuongeza ufanisi katika utendaji na uongozi wenu katika tasnia ya michezo. Na mwakani tutaona viongozi wengi wanawake, maana mmesema kuna changamoto huku juu bado wako wanaume, na mmesema hamtawaondoa, sio kwamba mnashindana ila mnakamilishana, si ndio? Hivyo hivyo tutakavyoweza kufanya ule usawa wa kijinsia tunaotamani wa 50/50. Kwa hiyo Katibu Mkuu, karibu sana, umesema utakuja wizarani kwangu, karibu sana, tuje tushirikiane tujadili. Ni sehemu pekee inayoweza kubeba wanawake wengi zaidi wakaingia kwenye masuala haya ya michezo. Kwa kuzingatia umuhimu wa michezo kwa wanawake na watoto, ni vyema Baraza la Michezo la Taifa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na wizara na taasisi zote zenye dhamana ya michezo, nasi tumesema tunawakaribisha. Historia inaonyesha kuwa pamoja na ushiriki wa wanawake kutokuwa mkubwa sana kulinganisha na wanaume, wanawake wachache waliobahatika kushiriki kwenye michezo wamekuwa wakifanya vizuri na kuliletea taifa letu heshima. Tuna mifano kadhaa ya wanawake wa Tanzania ambao wameletea nchi hii sifa kubwa kama vile Teresia Dismas, mwanamke wa kwanza kuleta medali nchini kwenye michezo ya kimataifa. Piga makofi kwa Teresia Dismas. Lakini tuna Mwinga Mwanjala, mwanariadha, piga makofi kwake. Tuna Nasra Mohamed, mchezaji na kocha wa mpira wa miguu, piga makofi kwake. Tuna Madina Idi, mcheza gofu, piga makofi. Tuna Zulfa Macho, bondia, na timu za mpira wa miguu za wanawake kwa uchache, piga makofi.